Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Kama unasikiliza ujumbe huu na muda huu uko mpweke peke yako, pengine ushahidi pekee uliobaki ni kijipande hiki cha sauti yangu. Sijui kama kuna yeyote kati yenu aliyesalimika kufika kizazi chenu mwaka huu mtakosikiliza sauti yangu. Sijui hata kama tumeshinda au tumeshindwa vita tunaopigana sasa hivi ni vita ya mweusi na mweupe. Sijui, lakini naamini mwaka huu mliopo nyinyi sasa mwaweza kuwa na jibu sahihi. Tuungane sasa watu weusi, ama tuachane tutawaliwe tu. Vyovyote vile, lakini jambo lililo dhahiri ni kwamba hakuna yeyote wa kizazi chetu mliye naye sasa hivi kwenye miaka yenu musikiapo ujumbe huu. Wacha niwaelezee namna ambavyo japo tulikamuliwa damu mpaka kutiririka na kufanya mifereji, lakini tulisimama kutetea kizazi chenu na nyinyi watoto wetu. Wacha niwaelezee kisa kilichotikisa ulimwengu. Wacha niwaelezee kuhusu mifereji ya damu kwenda nchini Ethiopia. Mnamo Machi 21, 1994, maeneo ya Uganda ambayo yanapakana na Rwanda, katika ziwa Victoria, serikali ilituma vikosi vya jeshi kudhibiti eneo hilo kwa hali ya dharura. Agizo hilo la serikali kutuma jeshi halikuwa kwa ajili ya kudhibiti eneo hilo kutoka kwa adui, bali agizo hilo lilikuwa ni kudhibiti eneo hilo dhidi ya maiti. Si maiti mbili au tatu, si mamia, bali maelfu ya maiti za binadamu ambazo zilikuwa zinaingia ziwa Victoria zikiletwa na maji ya mto Kagera. Maiti hizi zilikuwa nyingi kwa maelfu kiasi kwamba mpaka zilikuwa zinafanya maji yatoe harufu. Serikali ya Uganda ilituma jeshi lake eneo hili ili tu kudhibiti eneo hili maji yake yasitumiwe na wananchi kwa matumizi ya nyumbani au shughuli za uvuvi. Lakini jeshi lilikuwa eneo hili ili kuhakikisha kuwa taharuki iliyozuka baada ya maelfu ya miili hii kuonekana haigeuki na kuvuruga amani katika eneo hili. Lakini pia jeshi hilo hilo lilikuwa hapa ili kubaini miili hii ilikuwa inatoka wapi. Kadiri ambavyo jeshi la Uganda lilivyokuwa linafuatilia kwa kurudi nyuma kufuata mto Kagera, ndivyo ambavyo walizidi kubaini kwamba maiti hizi zinaletwa na maji kutoka tawi la mto Kagera lililopita kusini mwa Rwanda. Kadiri ambavyo jeshi la Uganda lilivyokuwa linafuatilia kwa kurudi nyuma kufuata mto Kagera, ndivyo ambavyo walizidi kubaini kwamba maiti hizo zinaletwa na maji kutoka tawi la mto Kagera lililopita kusini mwa Rwanda. Na kadiri ambavyo walizidi kufuata chanzo cha maiti hizo zinakotokea ni wapi, ndivyo ambavyo walikuwa wanaikaribia Rwanda, na maji ya mto rangi yake huwa nyekundu zaidi. Wanajeshi wa Uganda ambao walishiriki kwenye ukaguzi huu wa mto huu wanakiri kwamba licha ya baadhi yao kupigana mstari wa mbele kwenye vita mbalimbali, lakini hakuna yeyote kati yao ambaye aliwahi kushuhudia ukatili mkubwa kiasi hiki. Siku hii jeshi la Uganda linakisia kwamba waliokota si chini ya miili 10,000 ya binadamu, na yote ilionekana kuletwa na maji ya mto Kagera kutokea nchini Rwanda. Ajabu ni kwamba miili yote hii ilikuwa ina mfanano fulani. Maiti zote zilikuwa za watu warefu, wembamba, wenye nyuso ndefu na pua za kuchongoka. Haikuhitaji kufikiria sana kufahamu kuwa maiti hizi zilikuwa za watu wa kabila la Watusi ama Watusi kutoka nchini Rwanda. Miezi kadhaa baadaye ndipo jeshi la Uganda na ulimwengu wote walikuja kuelewa kwa nini maiti zilikuwa zinatupwa mto Kagera. Ni kwa ujumbe gani ambao ulikuwa unajaribu kutumwa? Kwamba Watusi nchini Rwanda walikuwa wapenda kujisifu kuwa mababu zao wana asili ya nchi ya Ethiopia. Kitendo hiki cha watesi wao kuwatupa mtoni, walikuwa wanawaua na wakiwa wanatupa maiti zao mto, wanawaambia kwamba wanawasafirisha warudi kwao nchini Ethiopia ambako wamekuwa wakijisifia ndiyo asili yao. Sio kwamba jeshi la Uganda hawakuwa na taarifa juu ya hali tete iliyopo nchini Rwanda kwa muda wa takribani wiki nzima, bali hawakujua kama hali hiyo tete ilikuwa ni ya kinyama kiasi hicho.
Wanajeshi hawa wa Uganda walikuwa wameshikwa na bumbuazi na viroho vilivyopasua mioyo kwa kuona miili hii 10,000 ya binadamu isiyo na uhai. Kitu ambacho walikuwa hawakijui na hakuna ambaye alizania ni kwamba ndani ya siku 100 zijazo ulimwengu ulikuwa unaenda kushuhudia moja ya tukio la kikatili zaidi tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Karibia maiti za binadamu milioni 1 zikiwa zimetapakaa mitaani nchini Rwanda, iking'ong'wa na nzi na kuliwa na mbwa. Kwa bahati mbaya HMG hatuwezi kuweka picha hapa. Picha zinahuzunisha, kusikitisha na kumwaminisha Mwafrika kwamba sasa ni wakati wa kujitambua. Nchi ya Rwanda kabla ya ukoloni. Asili rasmi kabisa watu wa kwanza kuishi katika eneo ambalo leo tunalitambua kama nchi ya Rwanda ni watu wa kabila la Twa, Watwa. Kabila hili la wawindaji si la Kibantu, bali ni sehemu ya makabila yanayotambulikana na wanahistoria kama Pigmi. Mtu mzima anayetoka makabila namna hii anakadiriwa kuwa na wastani wa urefu chini ya sentimita 150. Watwa waliishi Rwanda enzi za kale sana, miaka 8000 BC mpaka miaka 3000 BC. Yaani kutokea miaka 3000 kuenda mbele mpaka miaka 8000 na kutoka miaka 8000 kurudi nyuma miaka 3000 BC. Kuanzia miaka ya 700 BC mpaka 1500 AD, makabila ya Kibantu kutoka maeneo ya jirani yalianza kuhamia eneo hili. Kuna nadharia mbalimbali kuhusu ni namna gani haswa makabila haya ya Kibantu yalihamia hapa na baadaye kupelekea kutokea makabila sasa ya Wahutu na Watusi. Nadharia ya kwanza inadai kwamba Wahutu ndio walikuwa wa kwanza kuhamia eneo hili na kuanzisha shughuli za kilimo. Baadaye watu wenye asili ya Ukushi, Watusi wa sasa, nao wakahamia kwenye eneo hili na kulitawala. Nadharia ya pili inadai kwamba kuna uwezekano kwamba Watusi si Wakushi bali ni wahamiaji tu kutoka maeneo ya jirani kipindi hicho cha kale, ambao walihamia na kujichanganya na jamii walioikuta hapo, yaani Wahutu. Lakini wao walikuwa ni wafugaji. Chini ya nadharia hii inadai kwamba kuibuka kwa Wahutu na Watusi hakukutokana na kuwa na utofauti wa kinasaba au asili ya mababu, bali ulitokana na utofauti wa kimadaraja, matabaka ya kijamii. Tabaka la wale walio daraja la juu ambao walikuwa wafugaji walijitanabaisha kama Watusi, wakati ambapo tabaka la chini ambao walikuwa wakulima walijitanabaisha kama Wahutu. Makabila haya yote matatu, Watwa, Wahutu na Watusi, wanazungumza lugha moja na kwa wote kwa pamoja wanajulikana kama Banyarwanda. Idadi ya watu ilipozidi kuongezeka katika eneo hili, walianza kujitambua kupitia makundi madogo madogo yaliyoitwa uboko au koo kwa Kiswahili. Ilipofika katikati ya miaka 1700, koo nyingi ziliungana na kuunda falme. Moja ya falme ambazo zilikuwa imara zaidi ulikuwa ni Kingdom of Rwanda, ambayo watawala wake wote walitoka katika koo ya Kitusi ya Nyiginya. Ufalume huu ulifika kileleni kipindi cha utawala wa Mfalme Kigeli Rwabugiri chini ya falsafa yake ya kujipanua na kuteka falme nyingi na kuzifanyia sehemu ya Kingdom of Rwanda. Chini ya Mfalme Rwabugiri alianzisha mfumo wa kiuchumi Ubuhake na baadaye Uburetwa. Katika mifumo yote hii miwili iliwanufaisha zaidi Watusi na kuwafanya Wahutu kama vijakazi wao, kuwafanyia kazi za uzalishaji na kuwa askari vitani kwa ujira wa kupata fursa ya kumiliki mifugo na kutumia ardhi. Watusi walipaa juu zaidi na kuwa raia daraja la kwanza na Mhutu kubaki kuwa tabaka la chini kabisa ndani ya Kingdom of Rwanda. Tuiangazie nchi ya Rwanda wakati wa ukoloni. Mkutano wa Berlin wa mnamo mwaka 1884 ulilitoa eneo hili kuwa koloni la nchi ya Ujerumani. Wajerumani walitawala eneo hili kwa kushirikiana na mfalme.
Na hivyo kuwapa wepesi wa kutawala koloni bila kuwa na askari wengi wa Kijerumani ndani ya ardhi ya Wanyarwanda. Yuhi wa tano Musinga ndiye aliyekuwa mfalme wa Rwanda kwa kipindi hiki na anakumbukwa zaidi kwa kuwapokea Wajerumani kwa mikono miwili. Tazama ikulu ya mfalme wa Rwanda maeneo ya Nyanza kama unavyoiona katika picha. Wajerumani ndio walikuwa watu wa kwanza kuanza kuwapandikiza Watusi kasumba ya kuwa wao si Wabantu. Wakoloni wa Ujerumani ndio ambao walieneza propaganda kwa kuwafundisha Watusi kwamba kutokana na tafiti zao za kina wamegundua kwamba wao Watusi mababu zao wa kale walihamia eneo hilo kutokea Ethiopia. Hivyo wakawashawishi kuamini kwamba Watusi wana vinasaba vya uzungu na hivyo ni wao pekee ndani ya Rwanda walistahili kupata nafasi za ajira, kusaidizana kazi na wazungu chini ya utawala huo wa Wajerumani. Katika vita kuu ya kwanza ya dunia, Ubelgiji iliziteka Rwanda na Burundi kutoka mikononi mwa Ujerumani, na mnamo mwaka 1919 League of Nations ilifanya rasmi nchi hizi kuwa makoloni ya Ubelgiji. Mwanzoni mwa koloni ya Ubelgiji walianza kuitawala Rwanda kwa mtindo ule ule wa kushirikiana na ufalme, lakini baadaye wakajilimbikizia madaraka yote kwa kutawala kama ambavyo walifanya kwenye koloni lao la Kongo. Baadaye wakaanza kutaifisha mali za Wanyarwanda katika mfumo wa kufanana kabisa na mfumo wa asili wa Uburetwa, na walioathirika zaidi na kampeni hii ya utaifishaji walikuwa ni Wahutu. Ardhi yao ilinyang'anywa, mifugo ilitwaliwa na kuwafanya Wahutu kuwa si tu vijakazi wa wakoloni bali pia vijakazi wa Watusi. Mwanzoni mwa miaka 1930 Ubelgiji walifanya upanuzi mkubwa wa sekta ya elimu, afya na ajira za umma, lakini wanufaikaji wakuu walikuwa ni Watusi. Mnamo mwaka 1935 Ubelgiji walifanya kitu cha ajabu sana ambacho kilipanua zaidi mpasuko wa kijamii na kitabaka pia uliopo ndani ya Rwanda. Walianzisha mfumo wa raia wote kuwa na vitambulisho. Vitambulisho hivi viliwatambua raia wote katika makundi manne kulingana na makabila yao. Walikuwepo Watwa, Wahutu, Watusi na raia wa kuomba. Kutokana na Watusi kuwa ndio raia wa daraja la kwanza na tabaka la juu, huku Wahutu wakiwa watu hafifu wa kudharaulika nchini humo. Ilifikia hatua Wahutu wenye mali au shawishi walikuwa wanahonga fedha ili kupatiwa vitambulisho vya kuonyesha ni Watusi, na watawala hawakuwapa utusi kamili, bali waliwapa utusi wa heshima. Hadhi ya Wahutu wote iliendelea kushuka kwa kiasi, wakionekana ni kabila na kizazi cha washenzi, huku Watusi wakionekana ndicho kizazi cha wastaarabu na kabila lenye daraja. Lakini kuna suala ambalo lilifanyika mwanzoni likionekana kuwa na manufaa makubwa, lakini kadiri siku zinavyokwenda lilianza kuwa kama mkuki mgongoni: Kanisa la Katoliki. Kanisa la Katoliki lilikuwa limeenea sana nchini Rwanda na raia wake wengi wakiwa ni waumini wa kanisa hilo. Tukumbuke kwamba tangu kipindi hicho Wahutu ndio walikuwa idadi kubwa zaidi ya raia wote ndani ya Rwanda. Hii ilimaanisha pia kwamba waumini wengi wa kanisa Katoliki walikuwa ni Wahutu. Kwa kiasi fulani ndani ya kanisa la Katoliki, mapadri na watu wengi walikuwa wanajisikia hatia kuacha waumini wao kuweka kwenye kundi la kizazi cha washenzi na kudharaulika ndani ya jamii. Kwa hiyo zikaanza juhudi za makusudi za kanisa la Katoliki kutoa elimu kwa vijana wenye asili ya Kihutu. Baada ya miaka kadhaa kukaanza kuwepo walau kidogo uwiano wa wasomi wa Kihutu na Kitusi. Kwa maana hiyo Wakatoliki wakasaidia sana kuleta muafaka mzuri. Mnamo mwaka 1957 mwezi Machi, kikundi cha wasomi na watu wenye ushawishi wenye asili ya Kihutu walifanya jambo la kimapinduzi ambalo lilipanda mbegu mpya kwenye nafasi za watu wa kabila la kizazi cha Kihutu.
Waliandaa waraka ulioitwa Manifesto di Bahutu, Bahutu Manifesto. Huu ndio ulikuwa waraka wa kwanza rasmi kubainisha kwamba Wahutu na Watusi ni mbari. Huu ndio ulikuwa waraka wa kwanza rasmi kubainisha kwamba Wahutu na Watusi ni mbari, resi mbili tofauti. Katika waraka huu, wasomi hawa na watu hawa wenye ushawishi mkubwa walijenga hoja kuu kwamba Watusi wanapaswa kutoka kwenye jukumu lao walilojivesha la kuwa watawala wa Rwanda, na badala yake nafasi hiyo ya kutawala Rwanda wapewe Wahutu. Hoja yao hii walijenga kwenye nadharia ambayo wenyewe waliita kwamba kitakwimu Wahutu wengi mno kushinda Watusi, si sawa wakiendelea kutawaliwa na kufanya vijakazi na Watusi. Wanasema kwamba kabla kibanda cha nyasi kuungua, kwanza utaanza kukiona kinafuka moshi. Kuna vuguvugu lilianza chini kwa chini ndani ya Rwanda. Waraka huu Bahutu Manifesto ulitoka tarehe 4 Machi mnamo mwaka 1957. Japokuwa ilikuwa ni miaka takriban 37 kabla mnamo mwaka 1994, lakini ndiyo siku ambayo mbegu ya mauaji ya kimbari ilipandwa. Usikose mwendelezo wa makala hii ndani ya HMG. Pia kupitia grupu letu la WhatsApp tutaendeleza mjadala kwa njia ya maandishi. Mauaji ya Rwanda, kichwa cha habari tukikipa historia ya mauaji ya kimbari ya Rwanda, kilio cha mifereji ya damu iendayo Ethiopia. Hii ni HMG. Awali ya yote, kabla ya kumuunganisha mtu mweusi, lazima tukupe historia za uchochezi wa wazungu. Hii ni HMG.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.